Karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Leo tumekuja kitofauti sana ili kuweza kukuletea maendeleo yanayoendelea upande wa Uvira, Fizi, Kongo nzima na pia na Afrika. Ni muda mrefu ndugu jamaa na marafiki wa watu walioko nje ya Afrika wanalalamika kuhusu kuweza kupata mizigo yao kutoka nje mpaka hapa nyumbani. Vile vile kuna ndugu ambao wako nje wana vitu muhimu vya kuweza kutumia ndugu zao, lakini wanakosa njia mbadala ya kuweza kutuma mizigo yao. Ila leo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, tumekuletea moja suluhisho ambayo itakufanya wewe kutuma au kupokea mzigo wako wowote popote pale ulipo Afrika. Tupumzike kwanza na kipande hiki cha mziki kabla tujaweza kuungana na mwenzangu Asman Rosha.
My lover, oh my love mama, umeondoka mda bado nakuhitaji we mama we, my lover, oh my love mama, umeondoka mda bado nakuhitaji we mama we, usawa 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 usawa.
Naam, leo tunazungumzia ASAKEXPRESS. Labda utajiuliza ASAKEXPRESS ni nini, ndugu mtazamaji? Ila leo ngoja tukujuze. ASAKEXPRESS ni kampuni ambayo inaleta suluhisho ya kutuma mzigo wowote Afrika kwa wote unaowapenda. Inasafirisha mzigo kwa njia ya kontena na mzigo unafika salama. Tulipohojiana na umoja wa wasimamizi wa ASAKEXPRESS ambaye ni Mr. Dunia Dodoli, ameeleza kuwa kampuni hiyo imekuja kwa ajili ya kuleta suluhisho tosha kwa kila ambaye anataka kupokea au kutuma mzigo Afrika.
Na siku ya jana kontena ambayo ilikuwa ikibeba kila aina yoyote ya mzigo imewasili jijini Uvira kama unavyoshuhudia penye video. Lakini kwa mengi zaidi tutaenda kuungana na mwanaripota wetu ambaye alikuwa mahali ya tukio hili kuweza kutueleza mengi zaidi kwa yaliyojiri.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, ni baada ya kutoka kule Kavimvira maeneo ya Entrepot ambako container ilifikia, na hapo ukiangalia niko maeneo kabisa ambako container imekuja kuwekwa ili yule ambaye alitumiwa mzigo wake aje kuchukua mzigo ambayo umetumwa na kampuni ya ASAK kutoka kule USA, ndiko sehemu container imetoka. Na hapa ni maeneo ambako watu wanakuja kuchukua mizigo, ukiangalia wapo wengi na mizigo imeshafika sehemu husika. Nitaongea na baadhi ya watu kutokana na hili hapa. Ukiangalia vijana sasa hivi wanakuwa wananyanyua mizigo kupeleka kwenye gari. Niko na mama zangu hapa, wana furaha kubwa kupokea mizigo kutoka Marekani. Tuambie mama, ilikuwaje kupokea mzigo?
Mzigo umetoka Amerika na ndio nimepokea hapa, lakini habijaenea.
Ya, vijana tuambie, una kawaida, ni kawaida vijana kiasi.
Enea, kesho tena nitakuja kuchukua vingine vyenye nachukua hivyo vinusu kwanza hapo.
Ya, yani leo yani kusema leo amepakua nusu, kesho ndo atapakua vingine. Unaposema vijenea kidogo nakuwa kidogo mambo hayani, kwa sababu ni kampuni inatuma mizigo na inafika salama. Tuambie, watu wengi wana wasiwasi Uvira hawezi kutuma vitu na vikafika salama. Wewe umepokea vya kwako, labda waambie na wao pia.
Vitu biko vinafika bien sans problème. Tunapokea hapa kwa binusu, kesho tena binusu, tuko napokea mzuri sana.
Mpenzi mtazamaji, labda niongee na mama tena huku upande wa pili. Mama, na kuona uko hapa nilipo na mimi sijui umekuja kupokea mzigo, umekuja kuangalia kama wengine.
Niko hapa jamani, nimekuja kupokea mzigo. Mzigo wangu umefika hivi, napokea nusu na kesho ninamalizia. Yani tunashukuru Mungu. Watu msiwe na shaka kutia mzigo kwenye container, inafika bila shida, tena bila shaka mtapokea bila tatizo. Haya, tunashukuru kwa mzigo tumepata.
Na hakuna kitu kinakosa mwanzilishi ambaye alichukua ile idea ya kuanza hii kampuni katika ile kusafirisha vitu, mwe mnapata vitu salama. Wewe unaweza kumuongezea idea hii pesa, kipi unaweza kumwambia kutokana na huu msaada ambao amewarahisishia kwamba mnapokea vitu kutoka nje ya nchi kuwafikia hapa DRC Uvira?
Haya, tunashukuru kwa kweli, ile kampanya anaanza ya kutosha vitu nje, tunapokea hapa Uvira. Uendelee kabisa na Mungu akuzidishie, na si benye tuko huku tuko tunapata vitu kwa urahisi.
Una hofu gani sasa wewe ambao una sita sita kutuma vitu na wakati vitu viko vinafika vinapokelewa salama, watu kama wako wanazungumza? Kwa ni fursa kubwa wewe ambaye unanitazama la International mwana wa Mbembe Rashid Usamo Brino kutuma vitu kama kawaida. Niko na mama ambaye alipokea mizigo hapa DRC. Atakwenda kujieleza yeye ni nani, alipokea mzigo kutoka kwa nani na ilikuweje mpaka yeye kupokea mzigo na kuruhusu kugawanya mzigo kwa watu ambao walitumiwa mizigo yao. Karibu.
Mimi naitwa kwa jina la Nange Kerozete, naishi hapa Uvira kwa nchi ya Kongo. Tunakuwa tukitumika na wandugu ambao wanakuwa huko nje, ndugu wa Londa Perefa, ndugu Dodoli, Na wengine ambao wanapatikana huko wakifanya hii kazi. Kwa kweli ni kazi nzuri sana, narahisisha watu kutosha mizigo yao huko na kuifikisha huko kwa ajili ya mafamilia zao ambao wanapatikana mahali hapa pa Kongo. Tulishukuru, tulipata container moja ambayo imeingia hapa na mimi ni mhusika hapa Uvira, nilipokea na ninaanza tayari kupatia kila mtu na mzigo wake. Watu walifika hapa nikawagabulia mizigo yao, kila mmoja akarizika na akafurahi. Basi hii ni kazi ambayo tumefungua hapa Kongo kwa wale wote ambao wanapatikana huko, wanakuwa na haja ya kutuma kitu huku kwao nyumbani, wakaribie kabisa na wafike, tutatumika pamoja na kila kitu kitafika kwa urahisi bila tatizo.
Na kuna vile vitu watu wanasema labda mzigo pale wanasumbua sana, ukipokea mzigo kutoka nje kusema utoke pale katika hali ya kutoa pale mikononi mwa serikali, kuna vitu fulani wanasumbua sumbua sana. Sijui kama huo masumbufu nao ulipitia. ASAKE Company pia, je, nao walipitia usumbufu wa kusumbuliwa kuletea wenyewe vitu?
Ndio pale panakuwa matatizo mamoja, lakini sisi hatukupata tatizo, maana tulipata deklara mzuri mzuri kabisa, baba wa watoto ambaye anataka kurahisisha watu wote kwa salama. Huyo ni baba ambao tunakuwa naye ni Papa John. Papa John ni deklara mzuri kabisa ambaye hana tatizo na watu. Ni yule aliturahisishia kupokea mizigo na kutuakilisha kwa serikali. Serikali zote tumemaliza sambamba kabisa, hatuna tatizo nao.
Ya, labda kuna kitu mpenzi mtazamaji, kuna zile kampuni ambazo zinatuma mizigo wahusika wanapokea ile mizigo chelewa, eh? Wanapokea ile mizigo yao chelewa. Sijui kama kwenye ASAKE Company nao pia ina hiyo hali. Je, wakituma mizigo watu wanapokea mzigo muda mwafaka, muda unaofaa kupokea mizigo?
Hapana, sie kampuni yetu haiko sio vile. Mzigo umefika leo na leo leo watu wameanza kupokea mizigo yao. Kama vile mlivyowaona, wamoja walifika leo tuliwapatia mizigo yao, wengine tutafika kesho, mpaka wakati yenyewe mizigo yote itatoka katika container yetu, katika depo yetu. Vitu vyote ni sawa kabisa, hakuna tatizo.
Labda kuwatoa hofu wale watu ambao wanasita kutuma vitu. Kuna watu wana vitu vingi sana vya kutuma Afrika, wako wanasita, maana wakiona wakituma vitafika. Pia kuna watu wako Afrika wanaweza wakatumia ndugu zao kule kama vile kisamvu na kadhalika, ila wanakuwa na hofu hofu sana. Labda ningeomba kujiweka bayana katika hali ya kutangaza kampuni yetu kwa kazi ambayo inayoifanya. Sijui ungewatoa hofu wapate kuelewa ASAKE iko tofauti na kampuni zingine.
Wasiogope kabisa, wasiogope, wasiwe na tatizo hata moja. Kampuni yetu ni kampuni nzuri sana, tunatumikisha, tunamwogopa Mungu, na kila mtu anapotuma mzigo wake kwenye kampuni yetu ASAKE inafika bila tatizo hata moja. Wasiogope, watume tu vitu kwa ndugu zao na watazipokea bila shida lolote lile.
Hivi ni vitu simple, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Eh bwana. Najisikia faraja sana. Labda nikupe fursa kusema kwamba hapa umepata ukweli. Sina mengi ya kuzungumza kuhusu point. Mama ameshafungua kuhusu ASAKE Company. Na ulisema wawakilishi ni nani na nani pale na wako sehemu nchi gani?
Huko watu wanakuwa huko ambao wanakuwa na hiyo kazi. Kunakuwa Dodo anakuwa huko, pako
Sehemu gani pale Dodo liko sehemu gani?
Pasta Perefa yuko huko na wengine wengi wanapatikana huko. Adrese zao tutawatumia tu hapa sasa. Kwa kesho tutakapofungua depo yetu tutawatumia adrese yao vizuri na watawapata kwa urahisi.
Labda sehemu wanapatikana tutakusaidia hapo chini hapo kuna maandiko yataandikwa kuhusu address nzima ya kampuni, watu wanapatikana wapi, wako sehemu gani, vituo vingi vingi. Mimi ni International Rashid Lusambo Brino ambaye amenifanya nionekane nyuma kamera kule, nilikuwa naye director mtu mzima sana, Mheshimiwa Abema.
Nina imani umeweza kushuhudia na pia umefaidi mengi, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Unasubiri nini sasa ili kuweza kutuma mzigo wako popote pale ulipo, ili kuweza kutumia ndugu zako walio popote pale barani kote Afrika kupitia ASAKEXPRESS. Pia kwa niaba ya AC Company Limited tunatoa shukrani, maana na sisi tutaweza kutumia njia hiyo hiyo ili kuweza kuagiza mizigo yetu. Tunashukuru sana wewe ambao ulitufuatilia. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye bye.
Bye bye.